Mwanaume hawezi kuwa na nguvu ya kuendelea kukutongoza wewe mke wa mtu kama wewe hujampa nafasi ya yeye kuendelea kukutongoza. Kwa sababu ilikuweje ukampa namba huyo mwanaume kwanza? Mtu huyo akawa na namba yako, akaanza kukutumia mameseji, akaanza kukupigia, mume wako anakuja kukukamata, anakuta mlikuwa mna share kabisa, akikutumia meseji unajibu, akikupigia simu unapokea. Mwisho wa siku mume wako anakukamata, unaanza kusema hapana, huyu mwanaume alikuwa ananitongoza tu. Sasa mimi nakuuliza we mwanamke, kama huyo mwanaume alikuwa anakutongoza, kwa nini wewe ukuamua kufunga hiyo milango mapema? Kwa sababu kama huyo mwanaume alikuwa anakutongoza kwa wiki 2, wiki 3, mwezi, ni wewe ndo uliruhusu. Muda wote huo ulikuwa unafanya nini na huyo mtu? Na ilikuweje ukampa huyo mtu namba? Namba yako ya simu ilikuweje ukampa yeye? Haya, tukubaliane. Pengine huyo mtu ilikuwa ina ulazima sana wa wewe na yeye kushare contact zenu. Pengine ni mwalimu wa mtoto wako, pengine ni bodaboda wako, Pengine ni mfanyabiashara na yeye labda unafanya kazi mkakutana kwenye biashara. Pengine ni mtu ambaye anashinda pale mazingira ya kazini, labda ilikuwa kuna kitu kililazimisha mpeane namba. Lakini sasa pale ulipoona anaanza kuvuka mipaka, anaanza kuleta mazungumzo ambayo wewe hutaki kuyaunga mkono, kwa nini uliyaunga? Unapokuja kumwambia mume wako kwamba mimi huyu mtu alikuwa ananitongoza mimi, wewe ndio uliyesababisha utongozwe. Mwanaume hawezi akaanza tu kung'ang'anaga tu na wewe anakutongozaga mwezi mzima umjibu. Hakuna mwanaume mjinga wa hivyo. Na mara nyingi mwanaume anaangalia namna ya kukuingia. Mwanaume hawezi akaanza tu kukutongoza from nowhere. Wanaume huwa wanakaa chini kabisa, anakaa na kusoma na kuangalia, je, huyu anaingilika, je, huyu nini? Ndio anaanza kukutongoza. Hatukatai, kuna wengine huwa wanafanya mistake. Pengine tu amekuona, akakufikiria juu juu, akakuona labda wewe ni mwanamke fulani wa aina hii, akakuweka kwenye fungu alilokuweka yeye. Lakini pale tu alipoanza kuleta hayo mazungumzo, wewe kama sio wa fungu hilo, kwa nini ukuamua kukataa? Baadhi ya wanawake vitu mnavyovifanya ni vya ajabu. Mume wako anakuja kukukamata, unachati na mtu, unaanza kusema, mimi huyu mtu alikuwa ananitongoza, lakini nikawa namwambia kila siku mimi ni mke wa mtu, kwani yeye hajui? Kama ni mwalimu wa mtoto wako, anajua wewe ni mke wa mtu. Kama ni bodaboda wako, anajua wewe ni mke wa mtu. Kama ni mtu ambaye labda anafanya biashara, mlikutana kwenye biashara, yeye mwenyewe anajua wewe ni mke wa mtu. Kama ni mtu ambaye mnafanya kazi karibu, anajua wewe ni mke wa mtu. Ilikuweje yani akaendelea tu kuwa anakutongoza wewe? Na mimi naomba niwaulize kitu kimoja, niseme tu kitu kimoja wanawake. Wewe kama unajua kabisa huna nia mbaya na mume wako, kwa nini hukumwambia mume wako kwamba bwana, mume wangu yule bodaboda wetu analeta mazoea 1 2 3? Kama unataka kusema alikung'ang'ania sana, yule bodaboda wetu analeta mazoea 1 2 3, yule mwalimu wa mtoto wetu analeta mazoea 1 2 3. Lakini wewe unakauka kimya, unaendelea kuchati naye kimya kimya. Siku mume wako akikukamata, mimi alikuwa ananitongoza, mimi hata nilikuwa simtaki. Kama ulikuwa umtaki, kwa nini ulikuwa unamjibu meseji zake? Kwa nini ulikuwa unampokelea simu zake? Mimi nawaambia ukweli, hata wanaume msiwe mnateseka sana kujiuliza maswali. Unapoona mwanamke alitoa nafasi ya mwanaume kuendelea kumtafuta mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu, sawa hawajafika huko, lakini mke wako alikuwa tayari amefungua milango ya usaliti. Kwa sababu kama yeye alikuwa hataki kusikia kabisa swala la usaliti, kwa nini ampe mtu access aendelee tu kumtafuta kila siku ovyo ovyo, anamtumia meseji zake za ovyo, anafanya nini? Kwa nini aliruhusu? Kwa hiyo hata kama wewe hupaswi kujiuliza maswali mengi, elewa tu kwamba huyu mke wangu sasa hivi alikokuwa anaenda sio kuzuri. Tayari alishaanza kuwa na viashiria vya yeye kupoteza misimamo yake, msimamo wa kuwa nao. Kwa sababu kama mimi ni mwanamke mwenye misimamo yangu, mtu ananipigia simu, hususan mimi, mtu akinipigia simu nikaona kabisa huyu mada zake sizielewi, mimi naendaga tu na block. Ni wa nini sasa kama mimi sina shida naye? Nikae niendelee kumsikiliza wa nini? Kwa sababu kwa mfano mtu kama mimi, unakuta watu wananipigia watu mbalimbali, na kuna baadhi hawajiheshimu. Unakuta mtu anakupigia anaanza sijui kuongea vitu havieleweki. Mimi hata sijibizanagi naye wala hata siwezi nikajibu meseji zake. Naingiaga tu natafuta block iko wapi na mblock mtu. Mwisho, mtu nikishajiwekea mipaka yangu ya kimya kimya, mtu anajua huyu mtu sio wa hivi. Wengine wanakuta wanakuona unavyoongea wanafikiri huyu mtu hajaolewa, huyu mtu maybe anatafuta mwanaume, huyu mtu anatafuta attention za wanaume. Kumbe haiko hivyo, kwa sababu kila mtu na jinsi anavyotafsiri kitu.
Baadhi ya wanaume kama mnavyojua, baadhi ya wanaume uelewa kwao ni changamoto. Kila mtu anaelewa kitu anavyojisikia yeye. Mwingine akikuona pale anasema huyu mwanamke anaonekana hana mume, labda anatafuta mume. Na inaisitoshe mimi kinachonikwazaga, najua kila siku nasemaga mimi ni mke wa mtu, mimi ni mama wa familia, mimi nina mume. Halafu mtu aje aanze kunipigia simu za kuongea vitu havieleweki. Mimi nakataga tu simu, naingia kwenye block, iko wapi na block. Kwa sababu sina shida na huyo mtu. Lakini mume wangu akanikamata mimi huyo mtu nimejibizana naye. Mara nyingi eti message inaonekana hapana, mimi eti naanza kujielezea. Mimi najielezea nini sasa? Mimi najua mimi ni mke wa mtu. Sihitaji mwanaume mwingine. Mwanaume mwingine ananitafuta, nianze kumuelekeza kwamba mimi ni mke wa mtu ili iweje? Sina mblock tu mtu naachana naye. Wanawake mnafanya vitu vingine, mnaleta mashaka kwa waume zenu, wanashindwa kuwaamini. Na mimi kiukweli nikwambie tu mwanaume, mwanamke akifikia hatua ya kwanza kujibizana na mtu mpaka unaona kabisa huyu alikuwa anaelekea mbali, usijiulize maswali mara mbili mbili. Elewa tu hapa tayari kuna usaliti ungeingia, hata kama umeona hujaingia, kuna usaliti ungekuwepo. Vizuri kabisa mke wako alishaonyesha ameanza kutetereka kimisimamo. Au sasa hicho unachokiona kwa mke wako, sasa huyo ndio mke wako. Pengine hukumjua kabisa, umemfungulia biashara ndio umeanza kuja kuona. Kuna mtu ambaye anasema sijui alikujaga pale ofisini, sijui kawa 1 2 3, ana namba yake wanachati. Ujue tu mke wako hajielewi. Mke wako na yeye pia, hata kama ulimweka kwenye fungu la kumwamini, sasa hivi punguza. Kwa sababu huyo usingeona. Mimi nikuulize tu mwanaume, usingeona hizo message, unafikiri mwisho wa siku ingekuweje? Kama mimi mwanamke nimpe mtu nafasi ya kumsikilizaga mwezi, miezi miwili, kwa hiyo miezi yote nitakuwa namkataa? Hapana. Kuna miezi ikifika lazima huyo mtu atafika, tutafikia hatua kubwa zaidi. Nisiseme atafikia, kwa sababu mimi si ndo natoa ushirikiano, tutafikia sehemu fulani. Kama mimi sina shida na mtu, sina haja ya kuanza kujielezea mimi sijui ni mke wa mtu, hilo jambo haliwezekani. Yaani mimi najiulizaga, hivi hiyo nguvu mimi naitoa wapi? Ya kwanza kumwambia mtu hilo ni jambo lisilowezekana, sijui mimi ni mke wa mtu. Mimi na bloku, najua nina mume wangu, mume wangu ananiheshimu na muheshimu, naifurahia ndoa yangu, sina shida yoyote. Kwa nini nikae na mtu aanze kunisumbua mimi kwenye message eti na mimi nianze kuandika nachosha vidole vyangu eti mimi ni mke wa mtu, hili swala haliwezekani? Kwa hiyo nisingekuwa mke wa mtu ningetembea na wangapi? Kuna maswali mengine we kama mwanaume kaa chini ujiulize. Haya sasa huyu mwanamke ndo anakuwa hana mume. Kwa hiyo kila mwanaume ambaye angemuendea yeye angeenda kulala naye. Kwa sababu mwanamke anatakiwa niwe na mipaka. Kwanza mimi mwanamke natakiwa kujiheshimu mimi kabla ya mume wangu. Hii nayo ya wanawake kutanguliza mimi ni mke wa mtu nao ni utapeli. Unakuwa tu na wewe ujiheshimu. Kwa nini useme wewe ni mke wa mtu? Kwa nini wewe mimi sikutaki bwana? Mtu umeshamuona mimi unajua kabisa nina mahusiano yangu, block. Wa nini sasa ukae ujibizane naye? Na kuna mwingine unamwambia mimi ni mke wa mtu, sio kwamba ajui. Wakati mwingine mnajidhalilisha wanawake, mnajitia aibu, na ndio maana hao wanaume wanapata nguvu ya kuendelea kuwatongoza. Yeye mwenyewe tu anajua we ni mke wa mtu. Haya ni mwalimu wa mtoto wako, ajui kama we ni mke wa mtu. Haya ni bodaboda wako, ajui kama we ni mke wa mtu. Haya ni mtu mnayefanya kazi ofisi moja, hajui kama we ni mke wa mtu. Yaani vitu vingine mnajitia tu aibu. Na ndio maana hao wanaume wanaendelea kupata nguvu ya kuwatongoza. Mtu anaona kabisa eti anajua kwamba ni mke wa mtu, tena unaanza kujielezea. Wewe anakuona unajielewa vizuri wewe. Yaani wewe kama ni mke wa mtu unayejiheshimu, mtu anakutongoza na unajua wazi huyu mtu anajua mimi ni mke wa mtu, kwanza inapaswa ujisikie vibaya. Ukae chini ujiulize, huyu mtu amenichukuliaje? Hilo ndio swali kubwa ambalo mimi najiulizaga. Mtu anajua mimi nina ndoa yangu, kwa nini anitongoze? Yaani amenioneje yani? Kwanza mimi naonaga huyo mtu inaonekana alikaa chini akanishusha sana. Yaani akanishusha sana kwa sababu siaminigi kama mwanaume atakuja tu from nowhere eti aje aanze kunitongoza mimi. Yaani mimi lazima nijiulize huyu mtu alinioneje? Huyu, hizi ni dharau. Yaani ukiwa mtu wa kutafakari kitu ambacho mtu anakifanya kwa namna nzuri, ukafikiria tu kwa makini, unagundua mtu anayekutongoza huku akijua wewe na mume wako anakudharau. Yaani huo ni ukweli ambao uko wazi, hauwezi kupingika. Huyo mtu ashakuona wewe ni useless. Na vile tena unajieleza, mimi ni mke wa mtu, hili swala haliwezekani. Yaani ndo anakuona wewe umechanganyikiwa. Hujielewi kabisa kwenye maisha yako. Mimi nakwambia tu ukweli. Wanawake za watu na sisi tuwe tunajiheshimu sisi kabla ya kuanza kuwahofia sana waume zetu. Kwa sababu tabia ya wewe kuanza kujiwekaga mbele, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo unamaanisha nini? Wewe usingekuwa mke wa mtu ungetembea na kila mwanaume anayekutongoza? Mwisho wa siku hapana, bado ungekuwa una misimamo yako binafsi, ungekuwa unajiwekea mikakati kwamba mimi sitaki kila mwanaume. Huwezi ukatembea na kila mwanaume.
Mimi sina haja ya kwanza kujieleza kwa mtu eti mimi ni mke wa mtu. Tena mimi mtu anayejua kwamba mimi ni mke wa mtu hata siwezi nikajieleza. Kwa sababu kwanza naona kwanza nitakuwa najidhalilisha. Kwanza hata akiiona hiyo message yangu anaweza akacheka. Kwamba wewe yeye hajui kwamba wewe ni mke wa mtu. Boda boda wako sijui, mwalimu wa mtoto wako, mfanyakazi mwenzio, unakoshinda kwenye biashara zako yuko pale. Anamuonaga mume wako anakuja, anakutongoza tu unaanza kumwambia mimi ni mke wa mtu. Ni aibu tupu. Mume wako anakuja kukukamata, mimi huyu mtu alikuwa ananitongoza, sio kwamba tulifika, hatukufika huko. Ulianzeje wewe kupata ujasiri wa kukaa unajibizana na huyo mtu? Simu anazokupigia ulikuwa unapokea za nini? Ulikuwa unatoa ushirikiano. Mwanaume akiona tu unaanza kusema mimi ni mke wa mtu, anajua wewe umeshakubali. Ndio maana anaendelea. Kwa sababu ndio kama hawa wengine wanaojua, labda wago unamwambia mtu ambaye hajui kama wewe ni mke wa mtu. Lakini anajua kabisa, yani ni mtu wa karibu, anamuonaga mume wako anakuja pale alipokufungulia biashara. Mume wako anakuja kukuchukua ofisini. Anakuonaga kabisa mtoto anasoma shuleni, huyo ni mwalimu wenu na anajua una mume. Tena ukae uanze kujielezea eti mimi nina mume wangu, mimi ni mke wa mtu, hilo jambo haliwezekani. Naye mume wako anapokukamata na hizo message, hapana, mimi nilimwambia mimi ni mke wa mtu, hilo ni jambo lisilowezekana. Ulikuwa unamwambia wa nini? Hajui kama wewe ni mke wa mtu. Yaani vitu vingine ni vya aibu wanawake. Mtu muda mwingine kaa chini ujifikirie kabla hujajibu kitu. Ukae ukijua kabisa mtu mpaka anakufikia wewe, kuna namna alikaa kudiskasi. Yeye kuna level alikuweka. Kwa hiyo hata usianze kuhangaika kujiprove kwake. Kaa ukijua kwamba hizi ni dharau. Kwa hiyo utakapoona tu ameingia mazungumzo ambayo hayaeleweki, na wewe muonyeshe dharau. Hakuna kumjibu. Block tu namba yake. Yaani kitu kama wewe mtu humtaki, block. Na tena mwambie mume wako. Kwa nini sasa hivi wanawake hamwambii waume zenu? Unakaa kimya mpaka akukamate yeye. Haya, wewe kama ulikuwa unaficha hiyo siri, ulitegemea muende wapi na huyo mtu? Kwa sababu kama wewe unajua kabisa mimi sikuwa na pa kwenda na huyu mtu, ungemwambia mume wako kwamba bwana, huyu bodaboda wetu kuna 1 2 3 anachokifanya. Huyu mwalimu wa mtoto wetu kuna 1 2 3 anachokifanya. Mfanyakazi mwenzangu yule kuna 1 2 3. Mume wako wewe anakaa anajua. Mwisho wa siku mimi nitawaambia nyinyi wanaume, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi sana na wanaume kwamba nilimkamata mke wangu amefikia hapa, akasema hakuwa na lengo hili. Mwisho wa siku mimi nitakwambia, ukiona mwanamke amekuficha mawasiliano na mwanaume, ushaingiliwa. Nakwambia ukweli, mwanamke wako alishaanza kuwa na hisia na huyo mtu. Mimi nakwambia ukweli, mwanamke hawezi kumficha mwanaume asiyemtaka. Yaani yule mwanaume ambaye hapenyi kabisa kwenye akili zake, hawezi kumficha. Atakwambia mume wangu yule bodaboda wetu kuna 1 2 3. Mume wangu yule mwalimu wa mtoto wetu 1 2 3, wala hawezi kuhangaika kukuficha. Lakini unakuja kumkamata wewe, anakupa maelezo eti mume wangu haikuwa hivi. Unadanganywa na wewe unakaa kabisa unaanza kujiuliza, hivi itakuwa ni kweli? Wewe elewa tu, mke wako alikuwa anamuelewa huyo mwanaume, ndio maana akukwambia. Yaani mwanamke kama amuelewi mwanaume, atakwambia tu mume wangu yule mtu 1 2 3. Kwa sababu mimi acha niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wana ulazima wa wewe kumshirikisha mume wako, kwa sababu pengine ni watu wa karibu ambao unajua kabisa mwisho wa siku hata mume wangu akiona hii sio picha nzuri. Mwanamke anayejielewa yeye mwenyewe anawajibika kuilinda ndoa yake. Kwa hiyo hawezi kukaa na kitu ambacho anajua mwisho wa siku kitaleta mashaka kwenye ndoa yenu. Atakwambia tu mume wangu yule mtu 1 2 3, yule mtu iko 1 2 3. Sasa yeye amekaa kimya anasubiri umkamate ndo aanze kukwambia. Usingemkamata ingekuweje? Yaani ungekaa tu hapo uje usimkamate miezi 6. Si tayari ameshaenda kulala naye huyo. Wewe ni mwanaume, eh? Wanaume mlioniuliza maswali, nyinyi ni wanaume, naomba niwaambie. Hata nyinyi mnafikiria, mnaelewa. Hata we kama mwanaume ukiona mwanamke anakupa ushirikiano mwezi, miezi miwili, we ungefikiria nini? Ungesema huyu mwanamke hanitaki? Na kuna wengine mnaona na message kabisa kama mwanamke alijipanga kuamua. Yaani alikuwa yuko katikati, ameshafika sasa kwenye maamuzi. Unakuja kumkamatia hapo ndo anaanza kukwambia hapana, mimi nilikuwa namwambia hili jambo haliwezekani. Unamwambiaga mwezi mzima hilo jambo haliwezekani. Miezi miwili unakaa unamwambia mtu hilo jambo haliwezekani. Wiki mbili unakaa unamwambia huyo mtu hilo jambo haliwezekani. Kivipi? Kama hilo jambo haliwezekani, ulikuwa unabembeleza bembeleza namba yake inabaki inakutafuta we kwa nini? Kwa nini usimpige block? Hawa wanawake na wenyewe sometimes nyinyi wanaume wanawafanyia manipulation tu. Anakuwa tu ameshashikwa, hana namna, umemkamata sasa atasema nini? Inabidi tuanze kujitetea, aongee vitu ambavyo havipo.
Mimi nilimwambia, mimi ni mke wa mtu, nikamwambia hili jambo halitowezekana. Muulize swali. Haya, mke wangu ulisema hili jambo halitawezekana. Mwezi mzima mnaongea nini? Miezi miwili mnaongea nini? Miezi mitatu mnaongea nini? Wiki tatu mnaongea nini? Wiki mbili mnaongea nini? Mtu ukishamwambia siku moja mimi sitaki mazoea, block namba yake. Ndio ni mtu ambaye ana ulazima, labda ni mwalimu wa mtoto wako, unajua ana ulazima wewe naye kuwasiliana kuhusu mtoto wako. Angalia, mwambie mimi sitaki hiki kitu 1 2 3. Hajakuelewa na penye block. Wa nini sasa kama mtu analeta mada ambazo hazihusiki? Mimi nakwambia tu kweli. Nakwambia tu kweli mwanaume, mwanamke yeyote anayekaa kimya mpaka uje umkamate wewe, mwenzako alishaanza kumuelewa huyo mwanaume. Ndio maana hakukwambia. Angekuwa hamuelewi, angekwambia, angekata mawasiliano. Usingekamata message za mwezi mzima, usingekamata message za miezi miwili, usingekamata message za miezi mitatu. Usingefikia huko, ungekuwa umeshajua mapema sana nini kilikuwa kinaendelea. Yeye mwenyewe angeconfess, angekwambia. Sasa leo anategea umkamate ndo aanze kukwambia, huo ni uongo. Mke wako alishafika hatua mbaya. Kwa hiyo wanawake, mimi naomba niwaambie, usaliti sio kitendo tu cha wewe kwenda kukutana na mtu. Usaliti ni ile nafasi unayompa mtu, kwa sababu lazima ujue ile nafasi unayompa mtu ndio inayokupelekea wewe kwenda kusaliti na huyo mtu. Nilishawahi kuambia hapa siku moja kwamba wanawake wengi waliozisaliti ndoa zao sio kwamba waliplani. Wengine haya mambo yalianzia kwenye mazoea walioweka na hao wanaume, ukaribu waliotengeneza na hao wanaume, namna ambavyo walikuwa wanawaacha hao wanaume wawafikie. Unamwacha mwanaume anakutupia sera usiku na mchana, mwisho wa siku ndo walijikuta wameenda kusaliti ndoa zao. Kwa hiyo usaliti msihesabie kwamba ni kile kitendo tu cha wewe kwenda kulala na mtu. Usaliti unaanzia kwenye wewe kumpa nafasi mwanaume mwingine aanze kunadi sera zake kwako. Kwa sababu wewe unajua mimi nina mume wangu, huyo mwanaume mwingine unaruhusu aanze kukwambia mimi nakupenda, mimi sijui nini, mimi kilienda kikarudi. Kwa nini unaruhusu hilo litokee wakati wewe unajua una mume wako, unajua huna mpango na huyo mtu? Kwa hiyo kitendo tu cha mwanamke kumpa access mwanaume mwezi mzima akae akiwa anamshawishi ni usaliti. Nakwambia ukweli, mwanaume ukimkamata mke wako mwezi mzima, miezi miwili, wiki mbili, alikuwa anampa access huyo mwanaume za kuendelea kumtongoza na unamuona anajibizana naye, wanataniana kwenye message, ule ni usaliti. Kwa sababu usingejua wewe unafikiri ingekuweje? Unafikiri mke wako angeendelea kumjibu message za kumkatalia? Ingefika tu siku mambo yangekuwa magumu. Ingefika tu siku ungeenda kusalitiwa, na vile ulikuwa hujui ungeendelea kutokujua. Kwa hiyo mshukuru Mungu anapomfunua mke wako akamuonyesha kumbe naye mke wako sio wa kuaminika. Kwa hiyo ukishaona hicho kitu usije ukajidanganya, useme hapana, aliniambia haikuwa hivi, huyu mtu alikuwa anamtongoza tu. Mwanamke anayempa muda mwanaume wa kukaa jinadi kwake, na yeye ni msaliti. Kwa sababu usaliti unaanzia kwenye kupeana nafasi, mtu ajieleze, mtu aseme mimi nakupenda, mimi nikilala sijui nakuona wapi, nakuota sijui nini, wewe ni mwanamke mzuri, wewe ni nini. Ule ndio usaliti unapoanzia hasa. Yaani wanaume msije mkafikiri usaliti unatokeaga tu eti mtu na mtu anakubaliana twende guest wakaenda. Wanaanzaga huku kwenye mawasiliano, kwenye kutumiana vimeseji, kwenye kupigiana simu, hivyo ndio kuna kuanziaga usaliti huko. Kwa hiyo usije ukajisahau kabisa ukakaa ukajiuliza maswali mara mbili mbili. Elewa, huyu mtu ana asili ya usaliti. Ndio maana alikuwa anampa mwanaume huyu muda waendelee kuwasiliana. Sijui kama umenielewa. Na wewe mwanamke, naomba nikwambie tu ukweli. Usaliti sio kitendo cha wewe kwenda kulala tu na mtu. Usaliti ni kuanza kumpa nafasi mwanaume mwingine akukaribie, akutumie meseji, akutongoze, akupigie simu na ukawa unatoa ushirikiano. Ule nao ni usaliti. Kama wewe ni mtu unayeheshimu ndoa yako, unamheshimu mume wako, unajiheshimu wewe pia, huwezi kutoa nafasi kwa mtu akukaribie wewe. Huwezi kumpa mwanaume mwingine access ya kukaa kutongoze wewe. Unaruhusu mtu akae apange mafaili yake kichwani kila siku ya kukwambia na wewe unamjibu. Wewe pia ni msaliti. Usaliti unaanzia kwenye mazungumzo, mawasiliano, kwa sababu hakuna usaliti unaotokeaga ghafla. Wewe kumruhusu mtu akukaribia akae akikutumia message ni usaliti. Kwa hiyo mwanamke, mimi nakwambia tu kweli, kama mtu unaona kabisa analeta mazungumzo yasiyoeleweka, kweli unakiri hutaki, ungekuwa umeblock hiyo namba, lakini kwa kuwa umeiacha, mimi cha kukutetea sina. Nikwambie tu kweli, wewe ulianza kuwa msaliti. Kwa hiyo mwanaume inabidi aanze kuishi na wewe kwa kujilinda.
Ajue kabisa kama amekufungulia biashara, kwenye hiyo biashara tayari umeshaonyesha wewe akili zako hazijatulia, hujakomaa kiakili. Kama leo amekukamata kwenye hili, kesho hawezi kukukamata kwenye lingine. Lingine utaficha. Umeweza kukaa miezi 3 na huyo mwanaume ukiwa unachati naye, umekaa naye mwezi mmoja, umekaa naye miezi 2 ukiwa unachati na huyo mwanaume pasipo mume wako kujua. Haya, asingejua nini kingetokea? Je, kesho akijitokeza mwanaume mwingine kweli utakataa? Leo uliwezeje? Nawaambia tu kweli, wanaume, acheni kujiuliza maswali magumu. Maswali yani yana majibu mepesi kabisa. Mwanamke yeyote anayeruhusu ukaribu na mwanaume mwingine ni msaliti, wala hata usijiulize mara mbili mbili.